Tukila maulidini bidaa, lakini kukiwa na kongamano watu wanakula. Na ile kongamano si Mtume alilifanya wapi? Sasa kuna kongamano kubwa la sunna. Kongamano la sunna mtu kafanya wapi? Chigani Mtume kafanya wapi kongamano? Maka, Madina. Yote ni mambo hakufanya Mtume. Jamani, mashindano ya Qur'ani sasa, uwanja si wa Mkapa na kwingine si wapi, kila kona siku hizi na mashindano ya Qur'ani. Kafanya Mtume? Hii sio bidhaa. Eti jamani, hiyo sio bidhaa hiyo. Hapo hapo kuongezwa katika dini. Lakini hapo kwenye maulidi tumeongeza sijui nguzo ya ngapi ya dini. Eti nyinyi nauliza, maulidi nguzo ya ngapi ya Uislamu? Manyi mmeongeza nguzo nyinyi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, alafu nyinyi mmeongeza maulidi nguzo ya ngapi? Kila mtu afanye lake tu analoona lafaa basi. Wewe fanya mkongamano, itisha mashindano ya Qur'ani, andaa zawadi kubwa kubwa, na sisi acha tufanye maulidi. Na siku moja moja pia tufanya hayo mashindano ya Qur'ani na sisi. Kwa sababu sisi kwetu sio bidaa. Kwetu sisi sio asilofanya Mtume ni bidaa. Na huko nyuma ilikuwa hakuna mashindano ya Qur'ani, sio? Wanasema tumewaiga. Sisi hatuoni shida kuiga jambo zuri. Kuiga zuri twaiga. Hata kwa sikuwa Muislamu twaiga, tukiona hili ni zuri linafaa basi. Ndio maana tumeiga mawahabi katika tahfidhul Qur'ani na mashindano ya Qur'ani. Hata kule kwetu pia yapo, mwaka wa pili sasa. Pale Shamsul Maarif yapo mashindano ya Qur'ani. Tena mnakaribishwa watu wote wa matawi, mtapata taarifa inshallah. Bida. Sasa sisi maulidi, mashindano ya Qur'ani, sijui na nini, vyote twende. Na siku pia tukiona ilo kongamano pia lina faida, pia tutalifanya. Na pilau italiwa kwenye kongamano kama inavyoliwa huko. Tabu watapata wao tu. Watapata wao ambao wamejiwekea wigo. Wanaweka wigo alafu pale kisirisiri wanauzunguka ule ugo. Allahu sasa.